Mtazamaji, hapa ni katikati kabisa ya Dodoma, katikati ya jiji la Dodoma. Nipo katika roundabout ya kuelekea airport ambapo ni karibu kabisa na soko jipya la Dodoma la Machinga Complex. Basi nikukaribishe katika swali la kitaa ambapo leo nitakwenda kuhojiana na watu wa mtaa huu. Swali la leo linasemaje? Je, wanaotumia smartphone badala ya simu kwa mawasiliano wapewe adhabu gani? Basi twende tukawasikie majibu yao yatakuwaje. Twende sote. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina Bika.
Amina Bika. Amina ni mwanafunzi au unajishughulisha na nini?
Mi ni mwanafunzi nasomea Journalism and Mass Communication katika chuo cha Dodoma Media College.
Okay, nimefurahi kuwa na wewe, naamini nitapata ninachokitaka. Sasa Amina, wanaotumia smartphone badala ya simu kwa mawasiliano wapewe adhabu gani?
Wasipewe adhabu yoyote kwa sababu smartphone pia ni simu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed.
Mohamed. Mohamed, unajishughulisha na nini?
Nani mimi? Najishughulisha na biashara za kawaida. Asipewe adhabu kwa ajili zote si simu wanatumia.
Mambo vipi kaka?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Aruni.
Nani?
Aruni.
Arun.
Ndio.
Aruni, wanaotumia smartphone badala ya simu kwa mawasiliano wapewe adhabu gani?
Kwa mimi hapa, kama mimi hapa naona wasipewe adhabu yoyote, kwa sababu smartphone kwanza unatumia kwa mawasiliano, alafu pili unaingia huko mitandaoni, unajuana na watu wengi sana. Kwa hiyo haina haja ya kupewa adhabu ya aina yoyote, ila tu yale mambo yale wanaoweza kuyafanya ya msingi, lakini kwa ajili ya kuwaingizia vipato ndio anatakiwa wayafanye ndani ya katika hiyo nini, ndani ya smartphone.
Mambo kaka?
Safi, niambie.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Amani.
Amani. Amani, unajishughulisha na nini?
Mimi ni kiongozi wa Vodacom, ni team leader pia nasajili line.
Okay, nimekutana na kiongozi wa Vodacom. Sawa. Kaka, wanaotumia smartphone badala ya simu kwa mawasiliano wapewe adhabu gani?
Smartphone ndio simu ile ile.
Unaitwa nani?
Catherine.
Catherine. Mama, unajishughulisha na nini?
Mimi ni fundi.
Fundi. Okay. Mama, hao wanaotumia smartphone badala ya simu kwa mawasiliano wapewe adhabu gani?
Eh?
Wanaotumia smartphone badala ya simu kwa mawasiliano wapewe adhabu gani?
Kwa kweli siwezi jua ni adhabu gani, maana smartphone na simu si ile ile tu kwa mawasiliano.
Asante sana mama.
Asante kushukuru mwanangu.
Mtazamaji wa Tanganyika Online TV, kama tunavyoona hapa, foleni kama hii ndo round about ya airport. Lakini pia ni sehemu ambayo ipo karibu sana na soko jipya ile Machinga Complex Dodoma. Tuendelee. Unaitwa nani?
Na majina mengi yani.
Linalofahamika.
Majala.
Majala. Majala, unajishughulisha na nini?
Mimi wanauza viungo vya chai, vya pilau nini.
Okay, kwa viungo vya chai, vya pilau. Kiungo gani kwenye pilau bila kukiweka haliwi pilau?
Hapo kuna mdalasini, kuna binzari nyembamba.
Okay, hao wanaotumia smartphone badala ya simu kwa mawasiliano wapewe adhabu gani?
Ndio hivyo, kila mtu na maisha yake aliochagua. Huwezi kumpangia mtu eti tumia kidogoli kisa mimi natumia kidogoli, hamna.
Naitwa Tema Kazimoto.
Tema Kazimoto. Tema Kazimoto, unajishughulisha na nini hapa?
Mfanya biashara ndogo ndogo Machinga Complex. Mbona naona jibu kama ndo hilo hilo. Smartphone ndo hiyo hiyo simu.
Naitwa Salah.
Saleh. Saleh, unajishughulisha na nini hapa?
Mimi ni dereva.
Eh?
Mimi ni dereva. Hamna adhabu atakayotakiwa kupewa kwa sababu yote ni mawasiliano.
Okay, kaka, sasa hivi hapa umevaa shati la rangi gani bila kuliangalia?
Bila kuliangalia. Hapo umenichanganya.
Asante.
Haya, poa.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Dastani.
Nani?
Dastani.
Dastan. Okay, Dastan, unajishughulisha na nini hapa?
Mimi ni mjasiriamali tu.
Okay, sawa. Dastan, hao wanaotumia smartphone badala ya simu kwa mawasiliano wapewe adhabu gani?
Wanaotumia?
Smartphone badala ya simu kwa mawasiliano wapewe adhabu gani?
Yaani smartphone kwa maana gani? Maana smartphone si ndio simu yenyewe.
Hapo umevaa suruali ya rangi gani bila kuiangalia?
Nyeusi.
Shati.
Pinki.
Asante.
Daniel Kilemi.
Daniel, unajishughulisha na nini hapa?
Najishughulisha na biashara.
Na biashara. Okay, hivi hao wanaotumia smartphone badala ya simu wapewe adhabu gani?
Wasipewe adhabu yoyote.
Kwa nini?
Sina, ni matumizi tu ya simu.
Omar, unajishughulisha na nini?
Ni mwalimu.
Ni mwalimu. Okay, Omari, hao wanaotumia smartphone badala ya simu kwa mawasiliano wapewe adhabu gani?
Hapawezi kupewa adhabu kwa sababu smartphone nayo ni simu.
Epi.
Unaitwa Happy, mfanya biashara. Biashara inasemaje leo?
Biashara ni nzuri, sio nzuri sana lakini tunamshukuru Mungu.
Okay, eti mama, pesa ni nini?
Pesa nalielewa kama yani pesa ni sabuni ya roho wanasema.
Naitwa Ana Hamisi.
Ana Hamisi. Ana Hamisi na kama eneo gani?
Nakaa hapo Bonanza.
Kati ya mapenzi na njaa kipi kinauma?
Ah, ndugu yangu wewe, bora mapenzi.
You are a foolish man.
Bora mapenzi.
Mapenzi ndugu yangu.
Njaa inauma sana.
Hapana ndugu yangu.
Mambo vipi?
Safi, habari.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Jermaine.
Nani?
Jermaine.
Jalman. Oh, Jalman. Kati ya mapenzi na njaa kipi kinauma?
Njaa.
Pesa ni nini?
Pesa ni hela yani ambaye tunakitumia sisi kwa njia ya matumizi ambaye tunakistahili, ambaye hata ukiwa huna yani unajisikia vibaya.
Unaitwa nani?
Tony Adel Mafi.
Tony. Tony, kati ya mapenzi na njaa kipi kinauma?
Ah, njaa.
Njaa inauma. Kweli? Wanaotumia smartphone badala ya simu kwa mawasiliano wapewe adhabu gani?
Hmm?
Wanaotumia smartphone badala ya simu kwa mawasiliano wapewe adhabu gani?
Mimi ningeona bora zingefungiwa.
Zingefungiwa. Asante sana.
Poa.
Haya, maji wa Tanganyika Online TV, kama ulivyowasikia wadau mbalimbali ambao wamejibu maswali. La kwanza lilikuwa, je, wanaotumia smartphone badala ya simu kwa mawasiliano wapewe adhabu gani? Tumesikia majibu yao. Wengine wamesema zote ni simu, ila wengine wamesema bora zifungiwe. Lakini mimi nakwambia smartphone pia ni simu ambayo inatumika kwa mawasiliano, na ndio maana ikaitwa smartphone. Lakini pia na hizo simu zingine pia nazo simu na zote zinatumika kwa ajili ya mawasiliano. Lakini swali lile pale la kuchangamsha akili, kati ya mapenzi na njaa kipi kinauma? Hata mimi sijui. Basi dondosha komenti yako hapo, alafu pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Tanganyika Online TV. Naitwa Madam G aka Dimple the Smile. Ni follow kwenye akaunti yangu ya Instagram dimple_da_smile. Ni follow nami nitakufollow back. Bye.
Hello, naitwa SALOMEMLAY kutoka Tanganyika Productions. Ofisini kwetu tunapiga picha nzuri za kisasa, yani photoshooting za indoor na outdoor. Tuna print, tunafanya graphics designing, tuna rekodi audio na video zenye ubora wa hali ya juu, ikiwemo harusi, kwaya, documentary, matangazo pamoja na event mbalimbali. Tunapatikana Dodoma mjini, Area B, karibu na soko la Bonanza au njia panda ya Area C. Karibu tukuhudumie.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.